Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani ya masaa 24, habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Stori kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa Young African kusaini kwenye klabu ya Simba Sports Club kwa kandarasi ya miaka 2, nikimaanisha BERNARD MORRISON kutokea nchi ya Ghana. BERNARD MORRISON kutokea nchi ya Ghana alijiunga na klabu ya Young African msimu mdogo mara baada ya msimu wa 2019 2020. Unaambiwa kwamba mkataba wake ulikuwa ni mkataba wa miaka 2, japo yeye Morrison anasema ulikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja, ambapo yeye anasema mkataba wake tayari ndani ya klabu ya Young African mkataba huo umeisha, na Yanga wanasema bado wana mkataba na Morrison, na siku ya jana akasaini chini ya timu ya Simba Sports Club. Mara baada ya kusaini Simba mkataba wa miaka 2, mambo yamekuwa ni mengi. Kupitia akaunti yao ya Instagram, Simba Sports Club wakawa wamemtangaza rasmi Morrison, BERNARD MORRISON, wanamwitaga 33 jamani, akasaini ndani ya Simba na ni kwa kandarasi ya miaka 2. Mambo yamekuwa ni mengi sana sana kwenye mitandao, watu wanasema hili, wengine wanasema lile. Mara baada ya akaunti ya Simba ambayo huwa inaweka habari za usajili kutangaza Morrison kama mchezaji wa kwanza au kutambulisha Morrison kama mchezaji wa kwanza kusaini kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo lilifunguliwa Agasti 1, 2020, mambo yaliweza kuibuka. Mara baada ya hapo tukaona akaunti ya Instagram, akaunti ya Young African nao hawakukaa kimya, wakaposti barua ambayo inaelezea mambo mbalimbali juu yao na BERNARD MORRISON. Nitaomba nikupitishie hiyo barua moja kwa moja ili ujue ambacho kinaendelea. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club umeona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuibua taharuki kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Uongozi unafuatilia kwa ukaribu na umakini mkubwa swala hilo, na ikithibitika, hatua kali za mfano zitachukuliwa kwa pande zote zinazohusika. Aidha, uongozi unawataka wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa watulivu, kwani mchezaji BERNARD MORRISON ana mkataba na klabu yetu hadi 2022 na shauri baina yetu na klabu hiyo bado liko mikononi mwa shirikisho la Tanzania TFF, na Jumatatu litaendelea kusikilizwa, linaendelea kusikilizwa. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Young African Sports Club. Jamani, hiyo ndio issue ambayo imetrend kwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 2020. Ilikuwa ni siku ya 8 8, klabu ya Simba Sports Club wakamtambulisha BERNARD MORRISON kwa mara ya kwanza ndani ya klabu hiyo mara baada ya kuachana na Yanga, lakini na Yanga wakalalamika kusema kwamba bado wana mkataba na BERNARD MORRISON hadi 2022. Jamani, mambo ni moto na mambo ni fire. Hii imekuwa ni story kubwa ambayo imeweza kuibua hisia za watazamaji wengi, lakini pia na watu ambao wanafuatilia michezo hapa Tanzania. Rasmi usajili umefunguliwa Agasti 1 ya 2020. Tumeona timu mbalimbali zinaendelea kuleta wachezaji kwa ajili ya kuimarisha vikosi kwa msimu wa 2020 2021. Rasmi Simba watakuwa na BERNARD MORRISON, Yanga nao bado wana Morrison. Morrison bado yuko Yanga kwa sababu mkataba unadai kwamba Morrison alibidi asalie kwenye klabu ya Young African hadi 2022. Huko pia na klabu ya Simba Sports Club wamempatia Morrison mkataba wa miaka 2. Yaani hii ni vute ni kuvute. Morrison amesaini ndani ya klabu mbili tofauti, tena klabu watani wa jadi. Simba wana mkataba naye ambao waliusaini kwa siku ya jana, lakini pia ni mkataba wa miaka 2, na klabu ya Yanga Sports Club wana mkataba na Morrison, mkataba wa miaka 2, anabidi asalie kwenye klabu hadi 2022. Jamani, mambo yamekuwa ni moto sana, klabu zote zinamgombania. Hawa wanamtaka Morrison, hawa wanamtaka Morrison. Je, unadhani Morrison atasalia klabu gani? Na shauri hilo unaambiwa kwamba siku ya kesho TFF kutakuwa kuna kikao kingine ambacho kitajadili kuhusu hatma ya Morrison na klabu ya Yanga Sports Club. Tuliona kwenye wale wachezaji 16 ambao walitemwa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, Morrison hakuwemo, na wengine wanasema kwamba klabu ya Young African walikataa kumtema Morrison kwa kuhisi kwamba ataweza kwenda kwa wapinzani. Ni habari ambayo nilikupa before. Sasa hata kama hawajamtema wakaamua baki kwenye klabu, hatimaye ameamua kuondoka. Je, kama Yanga wakithibitika au Yanga wataonekana ndio wenye haki ya kubaki na Morrison, je, Morrison atarudi Yanga na kuweza kucheza kama alivyocheza awali? Na tunaona asha saini ndani ya Simba, mambo yanakuwaje? Je, we kama mdau wa michezo unazungumziaje swala la Morrison kusaini kwenye klabu mbili tofauti, nikimaanisha Simba wana mkataba naye, lakini pia na Yanga wana mkataba naye? Dondosha maoni yako kwenye panda comment, mimi ni comment section, na hii ndio Bongo One Media. See you next, bye bye.